Baby, penda.
Siku kutwa sita macho choma choma kikwaza wiki cha kutwa
Nakupenda pia.
Nipitimie.
Unajua mpenzi wangu nakupenda sana.
kuliko mie. Maana nikikuangalia shutu unawaka, unamemeseka kama karabai, mashallah.
Kweli?
Wakubwa na faida, watoto wachezea baridi maskini.
Hamna bwana baby, mimi nakupenda pia.
Beka.
Naam.
Unajua mie hii nusu nusu, robo robo, selusi selusi,
Yeah.
mimi sishibi.
Kwa hiyo nataka kuachana nayo.
Beka. Natakaje? Nataka tupange hapa ili mie nikamwage mke wangu nipate siku 2 ama 3. Ili nikizipata siku 2 au 3 naamini nitatulia kidogo. Nitakula nitashiba.
Ah? Lakini angalia utajipanga panga vipi na wewe kule umeoa.
Sikiliza. Mie ndo nimeoa, mahali nimetoa mie, na mie ndo nimemtafuta mke yule. Sio yeye kanitafuta mie, mie ndo nimemtafuta. Kwa hiyo mie nina uwezo wa kupata muda, time yoyote, saa yoyote. Kinachotakiwa mimi tu kupanga muda wangu, kutoa taarifa mapema ili mambo yaende Beka.
Midamu umeamua bwana ovyo. Mimi siwezi kukukataza. Lakini angalia uko mbele asije akatokea mabaya zaidi.
Baby,
Yes baby.
nakuomba leo jioni jiandae. Tena ukienda nyumbani uage siku 2 hadi 3.
Usijali baby. Unajua mimi nakupenda sana.
Nalijua hiyo.
Kwa hiyo mimi hapa nipo kwa sababu yako.
Usijali. Nataka nikienda na safari yetu basi naamini kila kitu kiende kwenye mstari. Nataka nile nishibe mpaka nikinai. Maana zamani walikuwa wanasema mtoto mdogo anashiba sana, mpakueni wewe. Kwa hiyo nataka nile mpaka nipakuliwe. Au ulikuwa unasemaje bwana Beka?
Angalia shibe.
Usijali kwa hilo, haina shida sana.
Na sisi tutapata nafasi kubwa kama hiyo lini tukaenjoy.
Dogo silipe mwanya likaja kukutatiza. Ndio kwanza tunaanza sie. Au wanapupa. Na ukila venye pupa matokeo yake mwiba atakukwama. Ndio kwanza sisi alif ndio mwanzo wa mapenzi. Be baina mimi na wewe. Te ndio maana tumependana mashallah.
Basi ufanye wepesi, iwe karibu.
Poa, hilo si hofu mpenzi. Mimi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, lakini twende kidogo kidogo.
Sawa.
Mambo mazuri.
Okay, sasa Beka, maana leo hii ni siku maalum.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naomba hapa tuachane ili mimi nikajiandae na mtoko na bebe akajiandae na mtoko ili mambo yote yaende kama tulivyopanga. Au ulikuwa unasemaje?
Bwana ovyo, la msingi ni kukusisitiza.
Yeah.
Angalia kunipoelekea, pasije pakawa pabaya zaidi kuliko hapa ulipo. Maana unaweza kuona hapa unapunjika, kumbe kunipokwenda huko unakosa kabisa.
Bwana we, hata ikichuma kikiweka ndani nitakuwa bado sijaharibu, lilalo na liwe. Baby, ninaona leo uondoke mapema ili mimi nikajiandae na wewe ukajiandae ili mambo yote yaende.
Usijali baby. Kama nilivyokuambia nipo kwa ajili yako. Kwa muda wote mimi niko tayari.
Bwana Beka,
Yeah.
mimi safari yangu bado nimezamilia. Kwa hiyo kama safari yangu nimezamilia, ninachokiomba kutoka kwako, nahitaji usiri ndani ya jambo hili. Au wewe ulikuwa unasemaje bwana Beka?
Bwana ovyo, kwangu mimi ondoa shaka, ondoa wasiwasi. Mimi na wewe tumevumiliana mangapi, tumefichiana mangapi, leo leo kwa hili tu. Kwangu mimi ondoa shaka, wala usiwe na hofu ndugu yangu.
Unajua hili jambo tumelipanga zaidi ya mimi na wewe. Kwa hiyo ninachokiomba kutoka kwako, Na ninakusisitiza tena mara ya pili, ninachokihitaji kutoka kwako ni usiri, kwa sababu tumepanga baina ya wewe na mimi, hakuna mtu analijua swala hili. Sasa mimi nitakuja kushangaa au nitakuja kuona ajabu kesho na kesho kutwa hili swala liwe limevuja hapa mtaani, mke wangu apate taarifa. Naamini kama ikiwa kama ni hivyo bwana Beka, mimi na wewe hey, hata sijui kitachotokea kitu gani.
Bwana, hilo mimi siwezi kuchukua hatua eti nitoke huku mpaka kwa mke wako kwa kwenda kushughulikia swala kama hilo. Cha msingi wewe swala hili litengeneze mwenyewe, wewe ndio mtengenezaji. Sasa kama umejipanga kulitengeneza huko lishakuwa shwari, huko tipokwenda yale yako huko ndani itakuwa vizuri, lakini ala lipange wewe mwenyewe. Wewe na mimi tumetoka mbali, mangapi tumetendeana, mangapi tumefichiana, leo lije kwa hili dogo silipe mwanya bwana wewe.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi wewe nakujua rafiki yangu siku nyingi, na wewe akili zako mara yes mara no, lakini kwenye hili hizo akili zako ziambie kila time ili swala nitakiwa liwe yes lisiwe no. Nadhani umenielewa hapo.
Mimi nimekuelewa. Cha kukuuliza, kwani kuna matarajio kwenda kukaa siku ngapi?
Mimi huko siku 2 ama 3 mimi nitakuwa nimesharudi. Na katika harakati zetu tulizozipanga zote zipo vile vile, labda kimoja, kwa sababu nitakomea hapa, sipo tutakuwa tuonani, labda ni hilo, lakini masuala yalobakia yote yapo vile vile kama yalivyopangwa.
Kama hapo umejipanga, mimi sina kikwazo ndugu yangu. Wewe rafiki yangu, ndugu wa damu, yaani ule urafiki mpaka umekuwa ndugu. Umeona? Sasa sitoweza eti kukuingilia katika majukumu yako ambayo unapenda wewe mwenyewe ndugu yangu au rafiki yangu. Hilo umelipanga mwenyewe na endelea nalo. Cha msingi chunga sana. Umeona eh? Jitahidi mawasiliano yawepo. Mawasiliano ndo kila kitu kwa baina mimi na wewe. Au vipi?
Na wewe chunga sana ulimi wako.
Poa. Ovyo.
Mume wangu begi ile hapa.
Okay, mke wangu. Yali. Ah, na mke wangu. Lete maneno.
Sema mume wangu ukienda huko usichelewe.
Ah, usijali mke wangu. Huko mie siendi kuchelewa na nini yani. Siku 3 tu ama 2 mimi naweza nikarudi.
Basi sawa mume wangu. Ila mwambie shemeji Mandondo usisahau kunifungia zawadi. Si unajua kule zawadi kibao, kuna misamaki, kuna dagaa.
Usijali wewe tena bwana Mandondo, nikimpa taarifa hiyo, hapa itakuja mifurushi, ila si unajua mimi mumeo sipendi kubeba mizigo, huku nimeshika, huku nimeshika, hapana, sijatokea bara mimi. Kwa hiyo mke wangu, kwenye hilo business tunaenda kuifanya, wewe usiwe na wasiwasi. Mungu akijalia mambo ya kitiki yakienda kama tulivyopanga, tukija hapa tunakata miti, tunatoa jengo hapa na kutengenezea viferemu huko barabarani alau hata vitatu. Na wewe ukitoka mke wangu, yupo wapi? Yupo ofisi. Na wewe unakuwa na ofisi. Mwanamke ofisi bwana. Au unasemaje mke wangu?
Sawa mume wangu.
Haya basi mimi acha niende mke wangu.
Aya sawa. Ngoja nikuage.
Jamani. Na wewe. Haya mke wangu.
Aya mume wangu.
Mke wangu.
Ndio mume wangu.
Nakupenda.
Jamani, na mimi pia nakupenda.
Haya, nakwenda lakini. Haya, bye.
Aya, bye. Ai, ninavyompenda mume wangu. Yaani na mahaba naye mazito. Yesu kanipa limbwato mwanaume.
Yes. Sasa kazi kwangu ni kubonjoa tu, hakuna kingine.
Mlango hilo. Mambo vipi?
Safi.
Mbona kuona umepoa poa kama unaumwa?
Wala siumwa.
Ila
Hivi shemeji, naomba kwanza nikuulize swali.
ya fresh.
Hivi unajua kama rafiki yako amesafiri?
Ya rafiki yangu nafahamu kwamba amesafiri. Ameshaniaga kwamba anakwenda kwa rafiki yetu Mandondo huko. Atakaa kama kwa muda siku 3 hivi. Umeona? Lakini sasa nampigia hata kwenye simu yake hapatikani. Wewe sijui unaweza unampata?
Ameenda kwa Mandondo. Hivi shemu, wewe ndio kunifanyia mimi unafiki? Eh? Wa kunifanyia unafiki mimi?
Upi tena shemu wangu?
Unajua fika rafiki yako yupo kwa mwanamke na siku ya tatu yupo na mwanamke ndani. Unaniambia ameenda kwa Mandondo? Uoni haya?
Shemeji, mtoto mweupe kama wewe, mtoto mbololo, mtoto ukipita unavutia, rangi yako safi kabisa. Tatizo lipo wapi? Akuache hapa bado akachukua kisoswadu kingine? Kweli kama hilo linawezekana? Hata mimi nitamuona kama jina lake toto kwa ovyo mtupu. Hilo jambo ni zito sana shemeji yangu.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Shemeji, nilikuamini, nikakuthamini na nikakupenda pia. Leo kunifanya mimi unafiki? Mimi nilikuchukua kama ni rafiki wa mume wangu. Eh? Kwa nini unakuwa hivi? Shemeji,
We shemeji, siri hiyo atakupa nani au kakupa nani? Mbona mimi silifahamu hilo na yule mimi ndo rafiki yangu. Leo yule atoke aende kwa mwanamke mwingine akuache wewe nyumbani, alafu vile vile anisaliti hata mimi asiniambie. Kweli inawezekana hilo? Mimi hilo nalikataa.
nakwambiaje? Rafiki yako yuko na mwanamke. Si unanielewa? Narudia tena. Rafiki yako yuko na mwanamke. Ama kweli alosema mashemeji wanafiki hakukosea. We ni mnafiki.
Ah, mke wangu. Ah, sawa mke wangu.
Kwema.
Ah, mke wangu. Safari imekuwa nzuri, nzuri, nzuri zaidi ya uzuri. Kusema ule kweli mke wangu, Bwana Mandondo, ah we acha. Mandondo Mungu amjalie. Mungu ambariki yule kijana. Ana mipango, yani mipango yake sijapata kuona Bwana Mandondo. Mandondo ni mtu mmoja mkarimu, mstaarabu, anapenda watu na anapenda watu waendelee. Ukisikia kusaidiana ndo kama kule na Bwana Mandondo. Mandondo mke wangu amenisaidia pakubwa kabisa hivi ninavyokuambia. Ule mpango wetu ule nilokuambia mke wangu, kuna dili naenda kupiga la Bwana Mandondo. Likitiki huko. Hapa tunapromosha bonge la jumba. Lile dili limetiki. Kwa hiyo mke wangu hivi ninavyoongea, baada ya mwezi mmoja mbele na kutolea frame zako tatu hapo, na wewe nakupakia ofisi chako. Unachotaka kufanya mke wangu, ukitaka kuweka kisaluni, ukitaka kuuza vijuisi, vichipsi, yani wewe tu tena hapo mke wangu. Kwa hiyo mke wangu Bwana Mandondo ni mtu zaidi ya watu. Na ile zawadi yako kutoka Bwana Mandondo, hii hapa mke wangu. Zawadi yako kutoka, angalia mwenyewe mke wangu. Wewe tena na Mandondo. Safi kabisa Bwana Mandondo. Hey.
Hivi wewe ovyo, unanifanya mimi ni mtoto mdogo sana, si ndio?
Kwa nini tena mke wangu?
Eh? Ovyo. Umetoka hapa, umeaga unaenda kwa Mandondo, kumbe umeenda kwa mwanamke siku tatu. Unaenda kulala na mwanamke wa nje siku tatu ovyo.
Hapana mke wangu. Sio kweli mke wangu.
We! Tena kimya. Ovyo. Wewe kunisaliti mimi? Ovyo. Ni kitu gani usichokipata kwangu mume wangu? Unahangaika na wanawake wa nje wa nini? Wakati mimi mkeo nipo. Mbona unakuwa mnafiki sana mapenzi yetu wewe? Kumbuka ahadi zako ulizoniwekea kwangu kwamba hautonisaliti. Leo sasa tunatokea wapi ovyo? Mbona mimi nakupenda mume wangu? Kwa nini unakuwa hivyo? Ovyo. Kimya. Na nina uhakika 100% kwamba wewe haukwenda kwa Mandondo, ulikuwa na mwanamke.
Sio kweli mke wangu.
Wewe usinifanye mimi ni mtoto.
Naelewa kila kitu. Kila kitu. Hauna utakachonificha. Kila kitu nakijua. Muone uso wake ulivyomshuka haya vile. Ha! Kwani unakuwa hivyo ovyo?
Beka,
Naam.
sikiza nikwambie. Tena unisikize kwa umakini Bakari. Nani aliyetoka kwenda kumpa siri ile mke wangu? Ile siri tumeongea baina ya mimi na wewe pamoja na wale wasichana wawili. Mimi na mpenzi wangu na wewe na mwanamke wako. Naamini wale wanawake hawataweza kumwambia siri mke wangu. Na kwanza hata hawamjui. Na mimi binafsi sitaweza kutoka kwenda kumwambia hilo mke wangu kwamba mimi natoka naenda kwa mwanamke wa nje. Wewe Bakari ndio uliotoka kwenda kumwambia mke wangu. Bakari, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Hivi ninavyoongea na wewe, kwangu mimi kumewaka. Kumewaka. Hakuna maelewano na mke wangu. Sasa nakuambia, likitokea baya, Beka, nitakuuzi.
Ovyo. Naomba unisikilize kwa makini. Mimi na wewe tumekula viapo. Hakuna mtu wote atakayevujisha siri hii. Leo iweje mimi nitoke nikavujisha siri hii kwa mkeo? Hivi unanifikiriaje? Nakumbuka kwamba wewe ulivyoondoka, mimi nimejaribu kukutafuta kwenye simu, nimekupiga kwa haupatikani. Na mimi nimekutana na mkeo. Ameniuliza nikamwambia shemeji, mimi mwenyewe sifahamu, najua kwamba yeye amekwenda kwa Mandondo, lakini habari ya mwanamke mimi sinayo. Leo hii unakuja kuniambia mimi nimetoka nimeenda kumwambia mkeo? Kweli maneno hayo mimi anaweza kaniingia?
Sikiliza Bakari, usinione mimi bwege nazi, macho matatu kuona sioni. Haiwezekani mimi kutoka kwenda kwa mwanamke alafu mimi nikawa hewani, kitu ambacho hakitowezekana. Nisikize kwa umakini. Tena unielewe. Omba, omba sana nielewane na mke wangu. Kama sijaelewana na mke wangu, na kuahidi upite juu nipite chini, lakini tukikutana ndani ya mgongo wa ardhi nitakufanyia jambo hautoweza kunisahau. Ama zako ama zangu, upite juu nipite chini, lakini kama tutakutana ardhini nitakufanyia jambo hautonisahau.
Brother, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Maana kila nikikaa sasa hivi hatuelewani kabisa kabisa na Ovyo. Ukiangalia tokea udogo wetu mpaka sasa hivi utu uzima huu tuje kukosana, kila mmoja atatushangaa tutaonekana sisi watu aina gani. Na ukiangalia shutuma nilizonipa mimi sikuzitenda hata kidogo. Cha kushangaza hata mke wake naye ananishutumu.
Tatizo sio dogo, tatizo ni kubwa sana mpaka mmefikia huko. Unajua wewe na Ovyo ni marafiki wazuri sana, hakuna mtu asiyewajua tangu mlivyoanza urafiki wenu mpaka leo hii. Lakini kama mmefikia maneno kama hayo, basi mtakuwa mahasimu wakubwa na uadui wake unakuwa sio wa kawaida. Mimi labda nikuulize kitu kimoja, unajua. Tuzungumze ukweli. Mimi ndo mkubwa sana. Hayo maneno ya Ovyo anakuambia kwamba wewe ndo umeenda kumwambia mkewe, nataka uniambie mimi kiume hapa. Umekuja kwangu nataka msaada.
Sawa sawa.
Unajua kuna wakati mwingine mwizi anaweza kaiba kitu alafu ikatokea kwamba nani kaiba nani kaiba, yeye akapata roho ya kurudisha. Lakini sasa naona nikirudisha tayari too late, shachelewa. Inabidi abaki nacho. Sasa kama kuna roho hiyo, naomba uicontrol, uniambie mimi ukweli. Niambie ukweli, hujamfuata kweli mke wake nani Ovyo kumwambia hayo maneno?
Brother, ukweli ulivyo mimi sijawahi kumwambia hata siku moja. Leo nashangaa mkewe Ovyo kwanza anakuja ananishutumu mimi. Wewe unafahamu Habari za mume wangu ametoka amekwenda kwa Kimada, muda siku tatu mimi simpati huko, unalifahamu jambo hilo, unalivumilia, unalisagasaga tu, unaona mambo yanakwenda fresh kabisa. Mimi nikashangaa sana. Wewe hizi habari kazipata wapi? Na asili hii tulikuwa mimi na ovyo Baghaili na wale vimada. Sasa ni nani mwingine aliyotoka kwa kwenda mpaka kwa mkewe ovyo kulifahamu hili? Hapo blaza, hata mimi bado nafikiria sana.
Kesi sio ndogo. Mahakama ya mwanzo wameshindwa, imeenda mahakama kuu. Sasa hivi ipo katika ngazi nyingine kabisa. Labda mimi niseme kitu kimoja, kwa sababu umekuja kuongea na mimi, sawa?
Ndio.
Nipe nafasi nikazungumze na Ovyo, halafu nitakutafuta tena niangalie kwa upande wake anazungumza nini, nichukue na ya kwako niyalinganishe, halafu kama kuna uwezekano nitawaita tena wote wawili tuweze kuliweka sawa kiume.
Hilo ndio jambo ambalo nilihitaji mimi blaza wangu. Tulifahamu hilo, tulimalize, tukisha kulimaliza basi amekwisha. Lakini mimi sina kingine ambacho nilichoenda kwa mkewe ovyo kuenda kumwambia hili au lile.
Wewe usijali ndugu yangu, nakwambia hivi, mimi mpaka nachaguliwa kuwa msemaji wa familia wamegundua haya kiu yangu ni kubwa. Sijui umeelewa?
Sawa sawa.
Kwamba kuna tatizo hili, kuna tatizo hili, lazima nilitatue kwa sababu tayari pia na convincing power ya kuongea na mtu na akanielewa. Kwa nitaongea na Ovyo, alafu nitarudi kwako. Niachie mimi hilo jambo. Alafu wewe relax, tulia. Usiende kumwambia mtu mwingine yoyote. Sawa bwana?
Sawa sawa.
Vipi? Ugali unakula?
Ugali na bamia au tembele?
Magogo yuko.
Wenzako alipiga supu ya pweza. Waulize, maana tulivyofika tu kwanza piga samaki, kutoka hapo piga muogo, piga muogo, kutoka hapo piga pweza.
Pigo ya pweza.
Uo huo. Basi mmoja anasema mtoto, basi sitaki.
Hii mambo yenu na ovyo nyinyi, mna vitu vikubwa sana nyinyi.
Bora. Haya.
Ah bwana, salimia nyumbani. Haya.